No, mambo vipi mtongo nguvu, ni mimi mtangazaji wako KEVOO TV, na kukumbusha usisahau kusubscribe channel yetu na kulike na kushare na kucomment ili kupata habari zinazotrend mtandaoni zaidi na zaidi. E bwana, leo kuna mechi imepigwa, mechi kubwa sana, ni mechi ambayo kusema kweli wana Simba walikuwa wanaitamani kinoma noma, waone wachezaji wao, waone pia usajili waliofanya, kwa sababu Simba imeongelewa vibaya sana kwa kupoteza mechi za hapa karibuni. Sasa tunajua kabisa Simba leo amecheza na Mashujaa. Sasa hiyo mechi ilikuwa mechi nzuri sana. Sasa issue ambayo imetrend sana, imeenda viral, inamwongelea Kibu Dennis. Kibu Dennis bwana amezingua kinoma noma na lawama nyingi sana zinamdondokea Kibu Dennis bwana, kwa sababu timu ya Msimbazi ilipata penati kipindi cha kwanza, na hiyo penati waliopata, kuna issue nimeiona, nimeona kabisa wachezaji wa Msimbazi kuna wakati mgumu sana pale, kwa sababu nimeona kabisa wanagombaniana kuwa mastaa, kuwa wachezaji nyota wa timu, yani wanagombania kuwa star wa timu. Sasa hiyo issue ni mbaya sana. Nimeona kabisa wachezaji wanagombania na penati, kwa sababu Chama yeye aliiomba penati apige, alivyoona wachezaji wale wa kigeni wanakataa kumpa kupiga penati, Chama akamuondoke akawaachia wale wawili wakanagombaniana. Sasa pia vile vile Kibu Dennis akaja kuchukua mpira kwa nguvu ili akapiga penati. Sasa yule mchezaji mwenzake wa kigeni akaamua amwachie ile penati kwenda kupiga. Baada ya siku amekosa penati, lawama imedondokea kwake. Kwa hiyo Kibu Dennis amezingua, alitaka kuonesha ufalme fulani kama yeye ni mchezaji wa muda Simba hapo na anategemewa, akaonesha makucha fulani kama yeye ni mchezaji ndo anatakiwa apige ile penati. Kiukweli Kibu Dennis kazingua, kwa sababu pia upande wa pili kocha naye kazingua kinamna fulani, kwa sababu anatakiwa ateue mchezaji ambaye anaweza akahusika kwenye penalty tu. Yote asingetokea, kwa sababu angemchagua mtu kupiga penalty asingepinga mchezaji, angekuja tu angechukua mpira, kwa sababu Clatous Chama aliomba mpira, naomba nipige mimi penalty. Wachezaji wenzake wakakataa kumpa mpira, wakawa wanagombaniana. Chama akatumia ukubwa na busara akaamua akaushie ile penalty asipige. Baada ya siku Kibu kaja kupokonya yeye mpira. Kwa hiyo inaonyesha kocha amezingua, anatakiwa achague mtu wa kupiga penalty. Kwa hiyo hivyo ndio ilivyokuwa, mtu wangu wa nguvu, na kukumbusha tu usisahau kusubscribe channel yetu na kulike na kushare na kucomment ili kupata habari zinazotrend mtandaoni zaidi na zaidi. Yangu ni mtu wangu wa nguvu, asante sana.